Sisi si kama wale. Sisi ni brand inayojitegemea. Falsafa nyuma ya msalaba, Yesu akiwa anatimiliza ukombozi wetu, akiwa msalabani, watu wanaona kitu cha kawaida kama kinarekodi matukio ya kale na historia ya kale, lakini falsafa nyuma ya msalaba, msalaba ilikuwa ni alama ya ushindi wa milele. Msalaba ilikuwa ni alama ya madhabahu iliyopokea dhabihu, iliyopokea kafara ya milele, ambayo kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kufanyika juu ya washirika wa msalaba huo na kikafanikiwa. Amen. Kwa hiyo falsafa nyuma ya msalaba, ukizungumza msalaba, nyuma ya msalaba unaiona madhabahu kubwa, madhabahu ambayo ina kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo. Madhabahu ambayo ilihitaji ipokee damu, damu ya thamani, damu ya mwana kondoo wa Mungu, ili kwa damu hiyo inene ushindi juu ya washirika wa madhabahu hiyo. Hey, haleluya. Sema kuwapiga maadui wa msalaba. Sema tena, kuwapiga maadui wa msalaba. Kwa hiyo msalaba ni alama ya ukombozi. Msalaba ni blandi ya mwili wa Kristo. Msalaba ni blandi ya watu wanaomwamini Yesu. Nikizungumza blandi, nazungumza alama ya utambulisho. Haleluya. Haleluya. Wafanya biashara wanaojielewa lazima awe na blandi, awe na utambulisho, alama ya utambulisho inayomtambulisha. Na mtu akitaka kucheza na utambulisho wako usimchekee, kwa sababu mtu akichezea blandi, utambulisho ule, akichezea utambulisho wako anakurudisha nyuma. Kuchezea blandi ni kufanyeje? Kuchafua jina la mtu. Leo kuna watu wengi ambao hawajui kufanya biashara, si wataalamu wa marketing. Akiona blandi ya biashara fulani imekuwa ni njema sana, nzuri sana, inauza sana, wanaiba ama wanaigilizia, anatengeneza inayofanania. Kama uliona majina kama Adidas, yana ambayo imekuwa na brandi nyingi ya nguo, viatu. Sasa unakuta watu wanatengeneza nembo za namna hiyo, wanachengesha kidogo jina kwa sababu ya kutaka kuiga umaarufu, umashuhuri, umahiri wa utambulisho huo. Sema, msalaba wa Kristo ni utambulisho wangu. Sema tena, msalaba wa Kristo ni utambulisho wangu. Mtu akitaka kucheza na utambulisho wangu, nitacheza naye. Amen. Sema tena, msalaba wa Yesu Kristo ni utambulisho wa mwili wa Kristo. Nyuma ya msalaba wa Yesu yalifanyika mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, Yesu alivyokwenda pale msalabani, ile ilikuwa ni madhabahu kubwa ambayo ilikuwa inataka damu, na Yesu akamwaga damu yake, na anamwaga damu yake kama kuhani mkuu wa hiyo madhabahu. Kwa nini damu? Kwa sababu damu inapomwagika ndipo inapozalishwa nguvu. Kwa hiyo kwenye msalaba wa Yesu iko nguvu na hakuna anayeweza kucheza nayo.
Yaani yeyote akijaribu kucheza na msalaba, kipigo chake hakisahauliki. Kwa hiyo Yesu yuko msalabani anamwaga damu, damu ikamwagika, na Yesu akatuzaa sisi, tukafanyika kuwa washirika wa hiyo madhabahu. Biblia inasema tumesulubiwa pamoja na Kristo, si sisi tena tunayoishi, bali Kristo yu hai ndani yetu. Amen. Ona, kumbuka habari ya kubomoa madhabahu. Tumejifunza ya kwamba madhabahu yoyote ili iwe madhabahu ina vitu kama vinne vitano hivi. Jambo la kwanza, lazima aweko kuhani wa madhabahu. Jambo la pili, lazima iweko kafara ya madhabahu ambayo inaitwa dhabihu. Jambo la tatu, lazima aweko Mungu wa madhabahu hiyo. Jambo la nne, lazima waweko washirika wa hiyo madhabahu. Na jambo la tano, lazima lazima iweko nguvu ya hiyo madhabahu. Sasa Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Sisi ambao tumeokolewa kwenye huo msalaba, ipo nguvu, na nguvu hiyo inatufanya tukisema neno litimie, tukisema neno lifanyike, tukituma kitu kwenye ulimwengu wa roho kilete matokeo, kwa sababu hiyo ni kanuni. Sema kuhani wa madhabahu, nguvu ya madhabahu, Mungu wa madhabahu, washirika wa madhabahu, kafara ya madhabahu. Hayo yote yalifanyika nyuma ya msalaba. Ndio maana leo damu yoyote inayomwagika kwa mganga wa kienyeji juu yako haina nguvu, kwa sababu damu ya Yesu ilishamwagika. Amen. Ndio maana ya yale maneno yanayosema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sema kuwapiga maadui wa msalaba, na leo tena wanapigika katika jina la Yesu. Kwa tunajifunza ya kwamba msalaba ni alama, msalaba ni utambulisho wa mwili wa Kristo. Kizungumza mwili wa Kristo ndio wewe na mimi ambao ni washiriki wa hiyo madhabahu. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 kama andiko la rejea, andiko letu la kwanza la kurejea. Ukifika hapo simama usome kwa sauti. Tumoja, ukifika hapo simama usome mstari huo kwa sauti. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Soma na mimi maandiko haya. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sema kwa sauti. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Kwa hiyo neno la msalaba linatupa kujua iko nguvu ya Mungu kwenye msalaba. Lakini pia fungua kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 8. Wafilipi sura ya pili Na ule mstari wa 8. Nitaanza kusoma mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Amen. Kilichokuwa kinahitajika ili nguvu tuipate ni mauti, lakini sio mauti ya namna nyingine yoyote, mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba ilikuwa ni aina ya kifo ya namna ile ambavyo nimekueleza. Kifo cha aibu, kifo chenye mateso mengi, lakini pia sio cha kufia chini, sio kifo cha kugongwa na gari hata kama damu imemwagika, sio kifo cha kuumwa na mnyama mkali na damu ikamwagika. Kilikuwa ni kifo cha kutundikwa juu, ambacho kuinuliwa kule wamemgonga misumari alafu anamuinua wanamtundika juu. Ndiko kile Yesu alikisema, mwana wa Adamu atakapoinuliwa atawavuta wote kwake. Kwa hiyo lazimika kitendeke kifo kile ambacho kilinenwa kwa unabii ya kwamba kwa kifo hiki, mtu akifa kifo hiki, mwenye makusudi ya Mungu ndiye atakayewakomboa wanadamu. Biblia inasema naam, Yesu alinyenyekea hata mauti, sio mauti nyingine yoyote, mauti ya msalaba. Kwa nini mauti ya msalaba? Kwa sababu katika akili ya Mungu, katika nia ya Mungu, ilikuwa lazima iweko siku mtu mmoja atakwenda msalabani, na akiwa msalabani atakufa. Akiwa pale anateswa, anakufa, anakusanya taabu za maisha ya watu, anakusanya shida za maisha ya watu, anakusanya udhaifu wa maisha ya watu, anakusanya magonjwa ya maisha ya watu. Yesu alikusanya magonjwa ambayo yapo na ambayo hayajaja bado. Yesu alichukua udhaifu ambao upo na ambao haujaja bado. Yesu alipokuwa msalabani alishughulikia kila kitu, na wakati anayafanya hayo alikuwa anavunja laana ya Torati. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aangikwae juu ya mti, na Yesu aliangikwa juu ya mti ili kuziondoa laana za wote ambao watayainua macho yao na kutazama msalaba. Biblia inasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu hakuwa na budi kuinuliwa. Aliinuliwa mfano wa nyoka wa shaba. Anakwenda msalabani, ameinuliwa namna ile. Shaba ilikuwa inawakilisha hukumu. Alihukumiwa kwa ajili ya makosa yetu. Sisi ndio tuliopaswa tuweko pale msalabani, lakini alikwenda kwa niaba yetu, akachukua udhaifu, akachukua utasa, akachukua kisukari, akachukua kifua kikuu, akachukua ukoma, akachukua kuachwa na kukataliwa. Akiwa pale msalabani amechukua laana zile zote. Yesu mwanaume akatangaza akasema, imekwisha. Amen. Alitengeneza unabii ambao leo tunapoyainua macho yetu na kulitazama neno la msalaba kama ambavyo Baba amelileta kwa majira. Maana wako watu wanakuchokonoa kisirisiri, wako watu wanakupiga dandana, wasijue wanacheza na kitu hatari hakijawahi kutokea duniani. Kuna watu wanakugusagusa wasijue wanagusa mboni ya jicho la Bwana. Kuna watu wanacheza na nyota yako wasijue wanacheza na Kitu cha hatari, maana mimi ni mshirika wa msalaba. Haleluya, haleluya, haleluya. Alama yangu ni msalaba. Yaani kwenye ulimwengu wa roho tunapotembea, alama yetu ni msalaba, kwamba kuna ushindi ulipatikana msalabani. Sema msalaba. Msalaba ni alama ya ukombozi. Sema msalaba ni utambulisho wa ushindi wetu. Sema msalaba ni lango la ushindi. Yesu akiwa msalabani alipitia hapo hapo. Watu waliona picha ya nje, wakaishia kuona anakufa. Biblia inasema alitoa roho yake. Na kwa hiyo, yani picha inachochezwa msalaba ule pale msalabani. Kwa hiyo akachomoka kwenye ule mwili uliokuwa umebaki pale, akashuka mpaka kuzimu kwenda kumshughulikia shetani. Biblia inasema akamnyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Kwa hiyo tumehakikishiwa ushindi. Yaani sisi tumehakikishiwa ushindi. Wewe ni mshindi unayeshinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa Kristo amekutengeneza. Amen. Sasa kuomba kwetu, hata unapokuwa peke yako, usiwe unaomba kama unatafuta ushindi, omba kama unathibitisha ushindi. Ni kama unaupanga alafu umepewa kufyeka, kamea ndio kanamea mea hivi, shina lake la kijani mororo. Sidhani kama utatumia nguvu kabisa. Si unafanya tu hivi. Si ni sawa jamani? Wewe una upanga unataka kufyeka mchicha. Haleluya. Haleluya. Hii ikiwa haina maana usiombe kwa bidii. Ikiwa na maana upate uhakika ya kwamba yani ushindi wetu na shetani anajua kwamba sisi ni washindi tunaoshinda na zaidi ya kushinda. Ushindi wa maisha ya mwana wa Mungu umejengwa juu ya ufahamu wa kile kilichofanyika Kalvari. Ushindi wa maisha ya mtu wa Mungu umejengwa juu ya ukweli wa kile ambacho Yesu alikikamilisha akiwa msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 hadi wa 20. Waraka wa kwanza wa Petro rakapasata paramakata 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Sema ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikisha kutiishwa chini yake. Haleluya! Nimesema haleluya. Kwa hiyo msalaba, yani aliyofanyika msalabani ndio nguvu yetu. Ni kujua kabisa Yesu akiwa msalabani alituestablish, alituwekea alama, alitutambulisha ya kwamba shetani tumemuweza. Kolosai sura ya 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14.
Sasa mhubiri nakuaje? Mbona mimi maisha yangu naona kama nashindwa shindwa tu? Hiyo ilikuwa historia. Amen. Hiyo ilikuwa ni nini? Historia. Unapopata ufahamu huu hutashindwa tena kwa jina la Yesu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Amen. Soma maandiko haya pamoja na mimi. Akisha kuifuta hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Amen. Pale kwenye msalaba wakiwa watatu na Yesu yupo katikati kwenye msalaba wake Yesu. Wakati akina mama wale wako pale msalabani wanaomboleza, wanamtazama, na yote anayoyapata Yesu, kuna vitu kwenye ulimwengu usioonekana vilikuwa vinafanyika. Na ndivyo ilivyo leo sisi tunapoomba hapa, sawa sawa na Bwana wetu alivyofanya ile vita, anauawa, anapigwa, analia, ananyweshwa fongo, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo alikuwa anayatengeneza. Nasi tunapoomba kwenye ulimwengu wa roho ni patashika. Adui wa msalaba hawakai, hawatulii, wanaanguka, wanapigwa, wanakimbia. Haleluya! Sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Shetani, shetani mwenye mawakala, maadui wa msalaba, ninakushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Hati zote za mashtaka nazifuta, naziondoa, naziteketeza kwa jina la Yesu. Kila hati ya mashtaka, kila waraka wa mashtaka ulioandikwa, uliochukuliwa na mtu anaupeleka kwenye ofisi fulani apate kibali cha kutumikia uovu, ninaufuta na upoteza kwa damu ya Yesu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume, nikurejeshee kwenye vitu nimevisoma ili uvione tu namna ambavyo vimeandikwa. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. 10:39. Nataka kuyaona hayo maneno kwamba ni kweli Yesu alitundikwa, na hii ilikuwa ni dhana ya kumpeleka mtu kwenye mauti ya msalaba. 10:39. Ukweli huu una nguvu sana ya kuwashinda maadui wa msalaba. 10:39 imeandikwa, nasoma 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi, Na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Haleluya! Maandiko haya yanatuonyesha mauti ya msalaba ambayo Yesu ilimpata, lakini wakati mauti inampata kuna mambo alikuwa anayatengeneza yawe alama ya ushindi wetu. Haleluya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Nilizungumza juu ya kafara. Yesu alijitoa kama kafara, kama dhabihu. Na mahali popote inapomwagika damu kwa kafara, ile damu inanena. Na damu ya Yesu, damu ya Yesu ndio kafara ya madhabahu takatifu, ambayo kwa hiyo tunamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Tunawashinda washtaki, tunawashinda adui. Haleluya. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Maandiko haya yananena juu ya Yesu Kristo kama kuhani mkuu. Alitoa dhabihu kwa ajili yetu, lakini pia kwa sababu na yeye alikuwa ni mwanadamu, dhabihu ile ilikuwa inamhusu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 4, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuwa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Amen. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Nimeyasoma maandiko haya nikurudishe kwenye hii dhana na huu ufahamu, ujue ya kwamba mtu anapocheza na msalaba wa Kristo anacheza na kitu hatari hajapata kuona, na kumpiga kwake ni kumgusa, anasambaratika vipande vipande. Sasa nguvu inayotupa kuwapiga maadui ni ufahamu, ni kujua, kukubali na kuamini ya kwamba hicho alichokifanya Yesu kilikuwa na ukamilifu. Amen. Yohana sura 19 mstari wa 19 mpaka wa 20. Yohana sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 20. Imeandikwa, naye Pilato akaandika anwani. Anaiandika wapi? Kwenye ule msalaba. Akaiweka juu ya msalaba. Imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Soma na mimi maandiko haya. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba. Imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, Maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Kiebrania, Kirumi na Kiyunani zilikuwa ni lugha kubwa wakati ule. Ilikuwa watu, kwa sababu ni lugha kubwa, ni lugha zenye watu wengi. Kwa hiyo ililazimika anwani ile ya kutambulisha ya kwamba Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ndiye mfalme wa Wayahudi. Neno mfalme lilikuwa limebishaniwa sana toka anazaliwa. Walipojua amezaliwa mfalme wa Wayahudi, ilikuwa ni patashika. Watoto wengi walikufa kwa sababu mfalme amezaliwa. Na hata wakati wa huduma yake, wakati wote alipojitambulisha kuwa mfalme, ilikuwa ni patashika, mpaka uamuzi wa kuandika unakwenda kutimia. Kuna Wayahudi ambao walikuwa hawataki viongozi wa dini, makuhani, waandishi, wanasheria, hawakutaka kabisa ili litendeke. Lakini ikalazimika Pilato, sijui alitumia njia gani, akalazimika kuandika na kuipachika ile anwani. Haleluya! Ndio maana nikakwambia ya kwamba msalaba ni brandi yetu. Sisi tunatambulikana kwa zile kazi zilizofanyika pale msalabani, na tunatambulikana kwa watu wa mataifa yote, kwa watu wa lugha zote. Hata mtu akijifanya fanya kwamba hatuelewi, lakini kwa kweli watu wanajua ya kwamba sisi sio watu wa kuguswa. Wanaotugusa wanatugusa kwa bahati mbaya. Waambieni wanaotugusa hatari iko juu yao, maana Biblia inasema anayekugusa anagusa mboni ya jicho la Bwana. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tumechorwa kwenye vitanga vya mikono yake. Anayegusa hatima yako, anayegusa biashara yako, anayegusa mboni, anayegusa ndoa yako, anayegusa kazi zako za mikono, anacheza na interest za ufalme wa Mungu. Hakika kupondwa atapondwa kabisa. Haleluya. Ikaandikwa anwani. Kwa hiyo kuna utambulisho. Wewe unaweza ukawa ukajiona wa kawaida unapopita hivi, lakini uko utambulisho. Angalau basi shetani anajua. Shetani anajua. Na anajua na anajua na anajua. Akikuona shetani anajua yule ana alama ya utambulisho wa msalaba wa Kristo. Sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa maadui hasa ni nani? Sisi tunajua zungumza adui ni shetani, lakini shetani anatumia watu. Shetani sio jirani yako uliyepanga naye. Jirani ni jirani, lakini shetani anamtumia sasa kuwa adui. Mfanyakazi mwenzako ni mfanyakazi kabisa mwenye kuajiriwa na mshahara, lakini shetani anamtumia kuwa adui. Bosi ni bosi na kwa heshima zake zote, lakini shetani anamtumia kuwa nani? Adui. Kwa kuna maadui kadha wa kadha Biblia imewasema, ambao nataka tujifunze wakati tutakapoanza kuwapiga. Piga adui, piga kwa uhakika, piga kwa uhakika. Adui namba moja, mtu aliyevaa nia ya shetani. Ni mtu kabisa, ni msomi huyu, ni profesa, ni msomi, ni profesa, ni director, ni mchumi, ni mwanasiasa, ni mwanatheolojia, lakini amevaa nia ya shetani. Anageuka kuwa adui wa msalaba wa Kristo. Na kinachomgeuza Ni ile design yake kwamba yeye ni profesa, kulingana na uprofesa wake na elimu duni aliyo nayo, akisikia tunaomba kwa sauti anaona tunafanya upuuzi. Akisikia tuna dance tunaimba kwa kumsifu Mungu anasema hawa wapuuzi hao. Yaani anageuka kuwa adui wa msalaba kwa sababu yale tunayoyafanya kwake yanaonekana kuwa ni upuuzi. Bana, kuna watu wameokoka, akikaa katikati ya wasomi anajiona mnyonge. Kwa nini anajiona mnyonge? Ni kwa sababu huyu aliyekaa naye ni design ya mtu, ana maarifa fulani, ana ufahamu fulani, ana vitu fulani, anaona kama vile ni vya thamani sana kuliko msalaba wa Kristo alio nao. Usijione mnyonge, wewe ni wa thamani na ulichobeba ni cha thamani kuliko alichobeba watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo aina ya kwanza ya adui wa msalaba wa Kristo ni mtu aliyevaa nia ya shetani. Na tunamfahamuje? Huyu anaweza kuwa ni profesa, msomi, mwanauchumi, lakini kulingana na yale aliyoyabeba, kulingana na falsafa za maisha alizonazo, kulingana na theolojia aliyofundishwa kwenye dini yake, hakubaliani na kweli yote ya Kristo. Na kwa sababu ya kutokukubaliana na kweli yote ya Kristo, yuko tayari kuipigania dini yake kiasi cha kuchukua upanga na kuwaua watakatifu. Yuko tayari kuwakamata. Yaani na yeye akiamini ya kwamba anayoyafanya anamtumikia Mungu, anayofanya katika upeo wa kweli wanachokijua. Lakini sisi watu wa rohoni tunajua sampuli hii ya kuwagusa watu wa Mungu, hata kama ni mtu anafata sheria, hata kama ni mtu anafata matakwa ya sera, tunajua anamgusa Mungu, na yeyote anayemgusa Mungu, Mungu atashughulika naye katika jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Aina ya kwanza ya adui wa msalaba wa Kristo ni mtu aliyevaa nia ya shetani. Yaani ni mtu msomi, director, profesa, mwanatheolojia, tutor, mwanasiasa, lakini usomi wake unakinzana na elimu ya kweli ya Mungu na kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Madai yake, ufahamu wake, picha aliyonayo juu yetu, hajui namna ambavyo tunamtumikia Mungu wa kweli, na sisi tumekuwa jibu la jamii. Amen. Yaani bidii zake zote anazozifanya yeye anaamini na yeye anatekeleza matakwa ya kweli. Kipigo kinakuja kwa jina la Yesu. Imeandikwa sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Akizidi kutisha, wako wanaozidi kutisha na kutaka matakwa yao yatimilizwe. Imekula kwao kwa jina la Yesu. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Hapa Biblia inazungumza, huyu ni Sauli, profesa, mwanatheolojia, msomi, anawaza adui wa msalaba. Tunajuaje ni adui wa msalaba? Kwa sababu anawaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Yaani yeyote anayeshughulika na mshirika wa madhabahu, mshirika wa msalaba, anayeshughulika nao ni adui wa msalaba. Akamwendea kuhani mkuu, akamwendea kufanya nini? Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, watu wa njia hii Ni washirika wa msalaba, ndio sisi. Sema watu wa njia hii ndio sisi washirika wa msalaba. Watu wa njia hii ndio sisi wanafunzi wa Yesu. Watu wa njia hii ndio sisi ambao adui anapigana nasi. Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi. Ikiwa ina maana gani? Toka sura ya 7 na ya 8, adui wa msalaba alilitesa kanisa. Ilipotokea adha ya kanisa, wanafunzi wametawanyika, walipata mateso, lakini ni adui wa msalaba. Wakamkamata Stefano. Stefano aliuawa machoni pa Sauli wakati anapigwa mawe, wakaondoa uhai wake. Sauli akaendelea na huo mtindo. Na wako watu tukiwanyamazia wanaendelea. Kuna watu wamenyamazishwa kabisa kabisa, hawamchi Mungu leo tena. Nilikuwa Dar es Salaam mahali fulani, hapa nyumbani hapa kuna kanisa, nilishiriki kwenye kanisa hilo muda mrefu kwa kulitia nguvu. Amen. Akaja akainuka mama mmoja, mke wa mwanajeshi, mama mwenye uwezo wa kifedha, amebarikiwa, akajenga kanisa. Sasa sidhani kama ina uhusiano, lakini kanisa alilolijenga alijenga kwenye nyumba ya mwanamke mchawi, bibi. Akataka kumnunua bibi wamuondoe kwenye hilo eneo, lakini bibi akasema mimi nitawauzia eneo hili tu, isipokuwa nyumba yangu inabaki hapa. Kwa hiyo akanunua lile eneo na akaimarisha kale kanyumba ka bibi upande huo, naye akakalisha pale kanisa lake. Amejenga fasta, kanisa zuri la vioo na vyombo, akaleta fasta, vimetimia. Wakaanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Wakainuka majirani, wakaenda kwa shtaki. Ndio wanapiga kelele. Nakwambia hivi, vyombo vilifungiwa. Mchungaji wangu akaenda kuwaomba, sasa kama nyinyi mmevifungia, simtupe sisi. Vyao vilikuwa vizuri kuliko vya kwetu. Kaambia hapana. Lakini walifungiwa na vyombo. Yaani ukipita pale unasikia wanapiga keyboard bila speaker, na speaker zipo. Kaja kwetu tukawaambia hatuendi kwa mfumo huo. Amen. Amen. Ukikubali la shetani moja, ukikubali la shetani moja, yaani ameingiza mguu hivi mmoja, ukikubaliana naye anaingiza na wa pili. Ukikubali anaingia mzima mzima. Umeolewa na mwanaume mkorofi, hataki umwabudu Mungu, akikwambia usiende ibadani, ukikubali kutokwenda ibadani ndio umekwisha. Mwambie mume wangu nakupenda sana, wewe ni baby. Yaani wewe ni baby. Lakini kwa habari ya Mungu hapana. Amen. Amen. Hallelujah. Yaani ukikubali, umekubali mara moja, ndio anasema nimemweza. Ukitia msimamo atajua kweli unampenda Mungu wako na atakuheshimu. Na kinachofanyika sasa, ukionyesha kumheshimu Kristo, ukaweka msimamo wa kumtii Kristo, Mungu ataanza kutenda maajabu kwa mume wako. Amen. Wakati niko sekondari, mimi niko Bwiru Boys na tuna dada zetu Bwiru Girls, wameokoka vizuri, wanamcha Mungu. Kwenye fellowship zao, pamoja na kwamba kuna fellowship yao wanafanya na kuna fellowship ya wanafunzi tofauti tofauti, kwa sababu tu wao wameokoka. Mkuu wao wa shule alikuwa ni mama, akawainukia, kaanza kuwapiga vita, Kaanza kuwanyamazisha. Aliwatesa kiasi ambacho akawakusanya wote, akawanyoa nywele kama alama ya walokole wanaoonewa. Tukazipata taarifa na sisi kaka watu, tukamwita Bwana. Haleluya. Ameenda safari zake, hakurudi. Yaani amesafiri zile safari zake hakurudi, umauti ulimpata. It's so serious kugusa msalaba wa Kristo. Amen. Biblia inasema huyu jamaa akiwa ameshapewa barua, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski. Biblia inasema ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Sauli huyu amechukua waraka, amechukua barua ambayo inamtambulisha kwamba ana kibali kabisa. Nikiingia kwenye kanisa lolote mimi nina kibali na kamata. Sasa wakati anaelekea na yeye ana washirika wake, watu wengine wako pamoja. Biblia inasema ghafla ikamtokea nuru. Nuru inatoka wapi? Mbinguni. Akapigwa na ile nuru, kadondoka chini. Kwa watu wa kawaida naweza kusema huyu punda aliyembeba ama huyu farasi aliyembeba amejikwaa. Huyu jamaa jana alikula akapaliwa. Haikuwa kupaliwa. Ilikuwa jamaa mmoja amerusha makombora kwenye ulimwengu wa roho. Upanga ukapita pale pale. Kwa hiyo amedondoka chini, macho yakawa yamepigwa, amekuwa kipofu. Wale waliokuwa nao wanashangaa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akaanza kumsemesha. Biblia inasema hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla, sema ghafla, sema ghafla, ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yesu anasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini Yesu alishapaa siku nyingi, yuko mbinguni. Kwa nini anasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi? Kwa sababu sisi tu ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yetu. Kwa hiyo yeyote anayenigusa mimi anamgusa Yesu. Haleluya. Naye akasema ni mimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Wale watu waliokuwa wameambatana na Sauli. Biblia inasema hivi, and the men who joined with him stood speechless, hearing a voice but seeing no one. Yaani kama watu ambao wamepigwa bumbuazi, halafu wametiwa ganzi, hawawezi kuzungumza chochote. Wanaona tu mambo yanaendelea kutendeka. Na ndivyo tutakavyoona Bwana atakapoanza kunyosha mkono wake kuwashughulikia adui. Na ndivyo utakavyoona wale waliocheza na maisha yako, Bwana atakapoanza kuwashughulikia. Wewe utakuwa unashangaa, unaona huyu mtu mbona kama wanasema kuna kipindupindu kimetokea, Bwana amepita humo humo. Si kipindupindu, ni upanga unapita. Mbona kama huyu mtu wamemsingizia, hii kesi ilikuwa haimuhusu kabisa, lakini kwa sababu amegusa mboni ya jicho la, kuna watu watahamishwa, watatoka mahali ambapo wanaleta bughudha, watapelekwa mbali. Haleluya. Nilikuta mahali fulani kuna kesi ya miaka 7. Kanisa lijengwi, wameanza kujenga, wameishia kwenye msingi. Alafu kwa sababu ya kelele nyingi za Wafilisti wakaamua yale mabati ya madebe, kwamba yale madebe ya mafuta yale ya zamani Zamani mafuta yalikuwa hayaweki kwenye chupa, kwenye ndoo za plastiki. Walikuwa wanaweka kwenye ndoo za madisini, sio madebe, utanielewa. Kwa hiyo wameyapasua pasua yale mengi, sasa ndio wamejenga kama ukuta wa kanisa. Alafu kanisa wamekezeka kadogo katikati kama hapa na hapa, alafu msingi ni mkubwa. Kesi ya miaka 7. Wakati mmoja tukiwa tunamwomba Mungu usiku, Mungu akasema na sisi ya kwamba wakati wa kutoka kwenye hali hii umefika na kuna kesi mahakamani. Usiku ule tunamaliza maombi, kesho wiki ile iliyofuatia kesi ikaondolewa mahakamani. Mahakama ikasema nendeni mkazungumze na walio washtaki myamalize. Waliokuwa wamepeleka mashtaka juu yetu wakachomoa, mambo yakaisha, tukaanza kujenga. Lakini kulikuwa kuna mtu ni jirani yetu, ndio alikuwa mbaya wetu. Aliwahi kuwa mkurugenzi wa jiji la mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara miaka ile. Alikuwa na uadui juu yetu. Tukasema tunawashughulikia maadui. Tulipiga, akatoka kwenye ukurugenzi. Tulipiga, wakamsemea sio Mtanzania. Kesi nyingine tulipiga, kaluka kichaa, kanatembea na kikapu barabarani na ndala hivi. Haleluya. Sema hubiri ya kanisa Ufufuo na Uzima kama unafurahia watu kuteseka. Yaani mtu akiingia kwenye anga zako piga. Yeye akikubamba hakuachi. Yesu anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ukihisi kuna dalili za ushirikina na uchawi mtu anakufanyia, piga, fyeka, angusha, futa. Amen. Tukawapiga. Walikuweko wengine wakauhama mji kukimbia kabisa, wengine wakatelekeza miji. Sema wanapigwa, wanapigwa. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya. Adui zako na wasimame kimya, washirika wao na wasimame kimya, wanaoambatana nao wasimame kimya katika jina la Yesu. Wasione mtu, wasikuone tena kwenye anga zao kwa jina la Yesu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Mstari wa 13, wa 14 na wa 21 wa sura hiyo hiyo. 13, Biblia inasema, lakini Anania akamjibu Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Mtu huyu ambaye ni nani? Ni Sauli. Mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Adui wa msalaba wanatenda mabaya mengi kwa watakatifu, na dawa yao ni kuwapiga kwa jina la Yesu. Hata hapa Anania anazungumza na Mungu, anamwambia hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wanaolitia jina lako, wanaolitia jina la Bwana, yaani watakatifu. Ndio watu wa njia hii, ndio watu wa mwili wa Kristo, ndio wanaopingwa na shetani. Hata hapa ana amri itokayo kwa ukuu wa makuhani awafunge watu wa kuitiao jina lako. Mstari wa 21. Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Nasoma haya maandiko kukuonyesha hivi, ni mtu lakini ndani yake ameingiwa na nia ovu, nia ya shetani. Unakuta anayafanya hayo anayoyafanya, anaamini kabisa ya kwamba anafanya sawasawa na sera inayomwongoza, anafanya sawasawa na ufahamu wa kweli alionao. Paulo huyu Sauli, Hiki kitendo cha kuwakamata na kuwaua watakatifu, unajua alikuwa anashindana nacho ni nini? Alikuwa anashindana na ile kwamba hawa inakuwaje wanamwabudu Yesu? Huyu Yesu waliona kabisa ya kwamba Yesu amesulubiwa msalabani, ameangikwa, na Torati inasema amelaaniwa mtu aangikwaye msalabani. Yeye asijue ya kwamba Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya ukombozi. Kwa lile shauri alilokuwa nalo yeye analitumikia kwa dhati, kwa moyo mmoja, kuwakamata watakatifu, anafanya hiki na kile, alikuwa anafanya kwa bidii, lakini hicho hicho alichokuwa kikifanya ni uadui juu ya msalaba. Amen. Na mimi nawaombea wale ambao wanagundua ya kwamba mtu wa Mungu hapaswi kugusa, wasiguse tena, wakimbie, wajiepushe, kwa sababu upanga wa Mungu unapopita unapita na kile anayesubutu kugusa mboni ya jicho la Bwana. Mtu mmoja akataka kumgusa mke wangu, mke wangu mjamzito, yupo ofisini kwake, akaanza kumsumbua. Akaniambia, baba, mwajiri wangu ananisumbua, amesumbua wengi. Mwambia tumwombe Jehova. Tukamwomba Mungu, tumemwomba Mungu kutokea kwenye ofisi ile ile bila mke wangu kuhusika kwa chochote. Watu wa ofisi ile wakaandika barua kwa mwajiri wake ambaye alikuwa ni Uingereza, akasema fulani na fulani anataabisha ofisi. Bosi wake kutoka Uingereza akaja Tanzania, akamuita yule mwajiri, akamwambia tukutane Dar es Salaam. Akakutana Dar es Salaam kwenye hoteli fulani. Amekuja na barua ya kumfukuza kazi. Wamekaa hivi kwenye kikao, anamwambia nakusomea mambo yanayopaswa uache kazi mara moja. Waliokuwepo kwenye hicho kikao wanasema alizimia pale pale. Natokea pale akaondolewa. Aliokuwa akishirikiana nao kumsumbua mke wangu wakafukuzwa wote. Yaani hivi, mtu akikugusa piga kabisa. Hii sio injili ya pigwa huku geuza huku. Kigeuza huku anakumaliza. Amen. Amen. Kuwapiga maadui wa msalaba. Sauli ni type ya kwanza ya maadui wa msalaba. Aina nyingine kiongozi. Kiongozi mkubwa. Anaweza kuwa ni kiongozi wa nchi. Type ya Sauli ni wasomi, wanatheolojia, wanauchumi, watu wenye uwezo, wenye falsafa fulani. Lakini huyu ni kiongozi kwa sababu ya nafasi yake, anashindana na kanisa, anashindana na watu wa Mungu. Ni mfano wa Herode. Mfano wa Herode. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Mstari wa kwanza Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Sema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 19. Kitabu hicho hicho mstari wa 19. Na Herode alipomtafuta asimuone, alimkamata Petro akamweka gerezani. Na Herode, Mungu akafanya lilofanyika baada ya watakatifu kuwa wameomba, akawa amemtoa. Akaanza kumtafuta. Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Wayahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana Watu wa Tiro na Sidoni. Hii nayo ni alama nyingine ya maadui wa msalaba, watu wanaokukasirikia hata kama ni kwa sababu zao, lakini inatupa indication ya kwamba ni maadui wa msalaba wa Kristo. Wakamwendea kwa nia moja na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa ajili ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katikati ya kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sema, mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sisi tunapoomba, mkono wako si mrefu kiasi cha kuwafikia, lakini Mungu ana vifaa vyake. Mungu ana namna yake ya kuweza kuwapiga. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala mashaka tunaposema kuwapiga adui za msalaba. Kazi yetu kama ambavyo kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro na Mungu akaanza kuachilia makombora, sisi tunaomba. Haleluya! Majeshi, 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 majeshi. Adui wa msalaba wa Yesu Kristo. Wewe unapokuwa gengeni unauza, wengine wanasafiri kwenda kwa waganga aharibikiwe. Yaani yeye mnachanga michango, mnahamasishana zawadi za harusi, na yeye anahamasisha zawadi ya harusi, lakini zawadi yake anaiambatanisha na manuizo ya uchawi ili uharibikiwe. Wapigwe, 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 wapigwe. Amen. Sasa habari ya Herode imeandikwa kwa kirefu kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Lakini pia adui wa msalaba inaweza likawa taifa. Nakumbuka namna ambavyo Danieli, Meshaki na Shadrach, taifa liliinuka kinyume. Kinyume kwa sababu Daniel anamwabudu Mungu kwa sheria za Mungu wake. Wao wakamstaki ya kwamba anakwenda kinyume na sheria zao. Hali kadhalika na mfalme Ahasuero kwenye taifa la Israeli upande wa Wayahudi, walivyowainukia Wayahudi. Hizo zote ni alama za namna ambavyo maadui wa msalaba wanaweza kutenda kazi. Sasa maadui wengine ni watu baki, hawana mbele hawana nyuma, nikiwa namaanisha hata kwenye mzani ukiwapima tu hawaenei, lakini hao wanainuka tu. Kanisa la kulia, eti hao wanafufua, yaani wapo wapo tu, lakini nao ni maadui. Piga wote. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Soma mstari wa 5 hadi wa 7 na wa 13 hadi wa 20. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yason, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Soma na mimi andiko hili. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema. Kwa hiyo kuna watu ovyo wasio na sifa njema ambao nao ni maadui wa msalaba. Na walipowakosa wakamkokota Yason. Yason alikuwa ni mtu wa Mungu, na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha.
Na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema na kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Unaona watu wasiofaa, walio ovyo. Hao nao ni maadui wa msalaba wa Kristo. Sharti wapigwe katika jina la Yesu. 13:20. Lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha mkutano. Mara hiyo wale watu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, na wakisha kupokea maagizo wakawapelekea Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Mstari wa 20. Na baadhi ya Waprenago na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye, wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Huo ni mstari wa 18. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Adui wa msalaba wa Kristo ni watu ambao, ni kundi la watu ambao hawajui undani wa theolojia yetu, hawajui undani wa mafundisho yetu. Wako wamekaa kwenye vigenge vya kahawa, wanasema angalia huyu naye. Ni rekodi. Hey. Hey. Baba ni simama mahali ulipo. Sasa tunachokwenda kukifanya, kama ambavyo tumesoma habari za Herode, namna ambavyo alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya watu wa kanisa, na Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yao, na Mungu akaingilia kati akawafungua. Ndivyo tutakavyokwenda kumwomba Mungu kwa juhudi jioni ya leo, ili Bwana anyoshe mkono wake, waliofungwa rohoni na waliofungwa mwilini wafunguliwe katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu tutahukumu kuwa mkosa. Maana huo ni urithi wetu watumishi wa Mungu, na haki yetu inayotoka kwa Mungu wetu. Kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 51, Yeremia 51, Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Haleluya. Nimesema haleluya. Ni nini kinatokea sasa tunapoomba? Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5. Imeandikwa, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Bwana, mbele za Mungu, pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Haleluya! Tunapomwomba Mungu, yako mambo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ya watakatifu yanachanganywa pamoja na uvumba na sifa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na kinachozalishwa kule unatupwa moto. Radi zinapiga. Kimsingi Paulo alikutana na radi. Biblia imezungumza kirahisi, mwango kamwangaza kote kote, lakini maombi ya watakatifu wanaomba, wanaona kanisa linapita kwenye msukosuko. Radi ilipiga kiasi cha kumtia upofu Sauli. Haleluya! Bwana na aachilie moto, Bwana aachilie umeme, Bwana aachilie radi. Utatuma radi kwa adui ambao ni adui wa msalaba wa Kristo unapoomba kwa bidii. Haleluya! Sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki. Imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana hata tahayarika, kwa maana wewe ni mwenye utajiri kwao wote wakuitao. Imeandikwa, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kulikuwa na vita mbinguni, malaika Gabrieli akapigana na yule joka pamoja na malaika zake. Yule joka akapigwa, akatupwa hata nchi, na wala mahali pake hapakuonekana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kila silaha iliyofanyika juu ya kanisa, juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya elimu yangu haitafanikiwa. Na kila ulimi ulioinuka katika hukumu, ninahukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu. Imeandikwa, usimuache mwanamke mchawi kuishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa namna ya rohoni, wale wote waliopewa mamlaka, waliopewa kibali kwenda kuwakamata watakatifu, wamepewa nyaraka, wamepewa barua ili waende ng'ambo ya nchi, kwenye mikoa, kwenye mamlaka za nchi, pamoja na barua zao na ruhusa zao na vibali vyao, kwa kusudi la kudhoofisha mwili wa Kristo. Katika jina la Yesu, ninayainua maombi yangu kama manukato, kama uvumba kwenye kiti cha enzi, kwenye madhabahu ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natengeneza radi kwenye ulimwengu wa roho, natengeneza umeme kwenye ulimwengu wa roho, natengeneza moto kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana imeandikwa, je, neno langu si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Je, neno langu si kama moto? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, huwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali, kwa jina la Yesu. Kila adui wa msalaba, kila adui wa msalaba, kila adui wa utambulisho wangu, kila adui wa alama zangu za ushindi, ninakufuata mahali popote ulipo. Wewe uliye ofisini, wewe uliye jirani yangu, wewe uliye rafiki yangu, mahali popote umekuwa adui, adui wa msalaba, ninakufuata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na uinua upanga juu ya maadui, maadui wa Kristo, maadui, maadui, maadui wa neno la Mungu, maadui wa Wa msalaba, maadui wa mwili wa Kristo, maadui wa watu wa njia hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuwapiga, anza kuwapiga adui, anza kuwapiga adui, anza kuwapiga adui, anza kuwapiga, anza kuwapiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuwapiga, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Rundo makatatata, henduna makatataya, lezopaliando na makataya. Ninamuona yule msomi, namuona yule msomi, namuona yule profesa amekwenda kwa kuhani wake, amechukua waraka rando makatatata hindu inana makatataya, amechukua barua ya utambulisho indihini makaposa hesakakarabakoria hindo inana makataya, kwa maana imeandikwa, naye Sauli akazidi kuwatesa watu wa kanisa yando hini ni makaposa hezakokoria rabakoria hindo na naiona bidii yake, naiona bidii yake, namnyang'anya bidii, naiona zili yake, zili aliyonayo, zili aliyonayo katika moyo yando hini makaposa hezakakarabakoria eliando na makatata indo inanana makataya ezakoposa takapa eliando na makatataya indo yora makantaya ezakopora makatata endo inana makapa yedokantaya rakapa endo hini makapaseta eliando na makaposa ikaposa tapa endo na makatataya ezako kakarabakoria yando na makatataya. Wamesema hata oa huyu, wamesema hata oa ikamando makatatata endo inana makataya, wamesema hawataongezeka yaliadi kapataya endo inana makaposa boriantoka tata endo inana makataya yadoka pasete ledaka parabakoria eliando na makatataya edaka pasa tatata eliando na makatataya. Huwafanya malaika zake kwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali ramaka tatatata, nachomoka kama moto wa miali, ninawafuata yando ina makatataya edaka patetete katika mahekalu yao, ninawafuata katika ofisi zao, ninawafuata katika miji yao, ninawafuata katika mipango yao yando ina makaposa adai katataya endurna makapa yanduna makatatata enduna makatatata enduna makatataya ezakaliando na makataya ezako kakarabakoria. Wameazima moyoni mwao hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamemtia mkononi riamando makatatata indo ina rakapasitete. Nararua nafsi zao, nararua nia zao kwa damu ya Yesu Kristo. Yosakapa eliando na makatataya. Mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita yando ina makataya ezako yando na ma irado kapatatata eliado kapasetete ikapasatata. Kwa mimi nitawaponda ponda mataifa ya roka pasatata, mpanda farasi, farasi na mpanda farasi ya rota kapataya indo ina makaposa yotakata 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 indo ina makato rekapasatata yando na makatatata rakapasetete rakapasetete yando na makatataya. Kwa kuwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yando ina makatataya azoka pasete eliando na makatataya irakapa irando makapa eliando na makapa endo na makatata eliando na makatataya esakakaka eliando na makaposa edaitakapasia ekaporomando meriate kapa irando na makatataya edaitakapasente ekapontatata eliando makatata erakapapa eliando na makataya katika jina la Yesu yazokapa yatokapatea kwa jina la Yesu riarama katata endo na makatatata rakapatetete. Umedhoofisha imani yake leo na kufuata yabo sata rata rata ekapasata yandoma katatata ekoposa karaba eliandona makatataya etaparama kaposa ekaparama kantaya endona makatataya edabroka mantaya yadoka paseta irakaposete yandoma katataya ekapasata yandona makatataya edakapatata retakapasa ekapontatananama marando makataya edaikatapando na makatataya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Waachie watu, waachie watu, waachie watu, waachie watu, achia nia zao, achia nafsi zao, achia mioyo yao, achia akili zao. Umewazuia watu, wewe adui wa msalaba wa Kristo. Yorota kapatata indo inanana makataya rekaposa tatata rekapasa tatata. Sisi ndio wale waliopindua mji na huku tumefika. Yando hima kapapapa rakapasa tata indo inanana makataya anduruma kaposa ikaposa kapa. Wana amani nyingi kama nini waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Yando ina makaposa aidaitakapa yandohoma katatata induria makapa andoho takapapa etotata setete yando.
Ina makataya adoka pasanta mariota kapasai mariando na mama meraida kapasai merando na makataya eliado kapasilia esa karabakanda esa karabakata eliando na makataya esa karabakanda eliando na makapa. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Yoraka papa papa endo na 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 ninakuona, ninamuona amezuia ada eti ili uaibike, amezuia ada, amezuia ada ili uaibike. Ninakufuata adui uliyezuia ada yake, ninakufuata yando hini makapasa eza kakakakaka na kupasua kwa jina la Yesu. Yoriatakapa indo inana makataya eza kakaka eliando na makatataya indo makapapapa ati amezuia uzao ili aibike. Ninakufuata, nakufuata yando ina makaposa ezako yando na makata irakapasitete indo na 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 yaondoa makosa ya kale yaliyosimama kama kiambaza, na yaondoa kwa jina la Yesu. Yadoi kapasita isakakakarabakoria, sababu zilizotengenezwa, sababu za kisera yaliada kapatatata isakakakarabakoria, sababu za kimfumo yando ina makataya idakaposata yakoposata yando na makapa yando na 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 marada kapateta ito kapasitete ikapasatata yando na makataya ezakariando na makata rakapasatata. Kila sababu, sababu za kiuchumi, sababu za kisiasa, sababu za kimazingira, ra yakopasatata yando makatatata etaparama kapa yando na makatataya aidakapositete irakapasita yando na makatataya riamakapasontonama merando na makatataya nakaposa kakarabakoria. Kila adui wa msalaba na kupasua, pasuka kwa jina la Yesu. Yoroka pasita indo inana makataya esakakakaka yando na makaposa ikaparama katatata. Ni agano la milele, ni agano la ushindi, ni agano la ushindi lilitengenezwa msalabani, ni agano la ushindi lilitengenezwa msalabani. Brand lilitengenezwa pale Kalvari. Iriamakapapa anduna makatatata induna makatatata esakakakarabakoria. Ufalme wetu uliandikwa juu ya msalaba. Yaliada kapaseta ito kapasetata elianduna makataya etakarabakampa enduna makatatata iriakapaseta elianduna makatataya ezakorianduna makataya. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tunaushinda uadui, tunaushinda uadui, tunaufisha, tunaufisha ya ramakapa yando inamakaposa ezakariando lidakapasatata endona makatataya ezakoriando na makataya idakapasatata yando na makatataya idabrakamanduro baba eliariara makapa irando na makataya. Ninaua yakapasatata ule mzizi yako pasatata zile sababu naziua yakapasatata nazifisha yakoposa tatata ikapasatata kwa kazi ya msalaba yaliando na makataya idakapatata esakakakarabakoria. Maana nguvu yetu iko kwenye kazi ya msalaba ya raka papapa indo inana makataya idakaposata yando na makatatata akazitoa enzi ya roka pasatata akazifanya kwa mkogo yaliando na makataya akiza kuzishangilia ya ronda makatatata. Hati ya mashtaka, hati ya mashtaka na iondoa kwa damu ya Yesu ya riara baba yatoka patata indo na makatatata indo na makapasitete irakapasa ezakoriando ridakapatata rekaposa kakakaka na kunyang'anya funguo yaliata kapasite rikaposa tata indo na makatatata ishaka kakarabakoria. Wewe roho ya mauti uliyotuma kufuatilia maisha yake ili aibike ya kwamba alianza na kwamba hatamaliza, na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Yakaposata yando na makatata rakapasatata. Wanazihesabu siku zake, wanamhesabia siku, wanamhesabia siku, zile hesabu zao naziondoa kwa jina la Yesu. Yakapasata indo na makatatata rakapasatata iliando na makatataya idaboroka pasota iteteteta rakapaya idapaliando na mama mama maridi kaposa idaita kapasa ezaliando na makapa iratoka pasa iratoka pasita yando na makapa irateka pasa ezakoriando na maridi kapatea itakakarabakoria iliando na makapa irateka pasiti rikaposa kakarabakoria iliando na makapa irakapasiti ikaposata yando na makapa Iratakapasa ezakoriando meratekapa erando na makatata. Katika jina la Yesu ninatangaza uweza wa damu ya mwanakondoo, damu inayonena mema. Natangaza uweza wa jina la Yesu yazuka papapa. Imeandikwa rikaposa tarabakoria, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwa Yesu Kristo ni Bwana. Ninawalazimisha, ninawalazimisha, piga magoti, ninawalazimisha kili kwa jina la Yesu. Yando imakaposa ezakakakarabakoria, kila waraka ulioandikwa, kila waraka uliochukuliwa yadoka pasatata, mashauri yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba huyu asiolewe, ya riarama katatata. Wanaukoo wamekaa wakasema hataolewa, hataolewa na mtu wa kabila hili. Wamekaa wakasema hataoa, yandoma katatata isakakakarabakoria. Kila shauri naliondoa, kila shauri naliharibu, kila shauri naitangaza kwa damu ya mwanakondoo, ninaliondoa kwa jina la Yesu. Yakaposa tatata, kilichoandikwa kwenye mwezi, kilichoandikwa kwenye jua, kilichoandikwa kwenye mwezi, kilichoandikwa kwenye jua, rapasa tatata, kama rama ya maagano, agano, maagano ya miungu, ikaposa tatata, viapo vyao, viapo vyao ninaviharibu kwa jina la Yesu. Yaposata hindu inana makataya esakakakarabakoria, kila nia ovu ya kufanya vita na watakatifu na iondoa kwa jina la Yesu. Yakapasatata hindo inana makataya indroma kaposa ikaporoma kataya intuliando na makapa litaparama kapa ilando na makatataya irakapasiti rikaposa kakarabakoria loriando na makaposa ikaporoma kapasiti rikapasa tarabababa iliando na makaposa tarabababa induna makapasita lokoriando na makaposa rikaposa kakarabakoria eliando na makapasita irakapasa tatata irakapasa kakaka oriando na makataya esaka kakarabakoria eliando na makaposa esakarabashata liando ina makaposa tarabababa eliando na makatataya. Shetani tumekushinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Leo tumeng'oa mapando yote yaliyopandwa, mapando ya kudhoofisha imani, tumeyang'oa kwa jina la Yesu, tumeyang'oa kwa jina la Yesu.
Koa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa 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 dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Yeah.
Haleluya.
Oh, msalaba wa Yesu,
Simama sasa mahali ulipo.
msalaba niokoa dhambi.
Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye wivu, ulipoiona adha ya kanisa na Sauli akazidi kuwatesa na kuwashika watu wa njia hii, hukuzivumilia safari zake. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe ambaye tumelitia jina lako tena jioni ya leo, sisi tuko kinyume cha watesi wetu, wale ambao wamejaribu na wamethubutu kuigusa mboni ya jicho, kwa maana kwao wanaopotea ni upuuzi habari yetu ya msalaba, bali kwetu sisi ni nguvu yako ndani yetu. Kwa jina la Yesu, kila walaka ulioandikwa, walaka uliochukuliwa, walaka unapelekwa kwenye mji kama uliokuwa ukipelekwa Dameski, na uchana chana kwa jina la Yesu. Kila shauri lilofanyika ili kudhoofisha imani ya mtu huyu, naliondoa kwa jina la Yesu Kristo, nalitangua kwa jina la Yesu Kristo. Adui walioinuka kwa ushirika wao, kwa mapatano yao, kwa maagano yao, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila patano, kila patano, patano la kuzimu lilonuiwa kufanya vita na watakatifu, na lifisha kwa msalaba wa Kristo katika jina la Yesu. Rikapasutukapa lianduhini makaposaka rakatapathia rebrekeposutaka karabakuria. Ulituma radi, ulituma radi hata kumpiga upofu Sauli asiendelee na shauri lake la kuwatesa watakatifu. Nami natengeneza radi katika ulimwengu wa roho, na iachilia radi yenye macho, radi yenye macho kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui wa msalaba wa Kristo, mahali popote ulipo, kwenye kiti ulicho, mahali ulipo, kwenye nyumba ulio, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia radi, naachilia radi, naachilia moto kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Rikaposa tatata, lile Saulo lilibeba moyoni, nalifisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu, ni Mungu wa neno lako. Asante kwa kuwa msalaba ni brand yetu wana wa Mungu, ni utambulisho wetu katika ulimwengu wa roho. Asante kwa kuwa msalaba ni alama ya ushindi katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Makofi yako hayajasikika, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Waefeso sura ya 2 mstari wa 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Amen. Vita yetu inapopigwa ni kuhakikisha umefisha. Yaani usiache anatikisa hivi mguu. Amen. Amen. Kuna watu wanahamishwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahamishwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahamishwa kwa jina la Yesu. Kwenye mkono wa huyu shujaa, mtu wa njia hii ameshika sadaka. Sadaka hii iwe ni dhabihu inayompa mamlaka, inayohuisha mamlaka ambayo umekuja kumpa.
Mamlaka ya kupiga, mamlaka ya kufisha maadui msalaba. Na zaidi ya hayo, Jehova, kinywa chake ikiwa na mamlaka hayo, lolote atakalosema liwe sheria katika ulimwengu wa roho, ili kuwa utiisho wa kila kinachofanyika kwa nia ovu ya kulitenda mabaya kanisa kisifanikiwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kama vile jana
Lime liwa neno lako sema lime.
Haleluya. Ikiwa yuko mtu una sadaka maalum, una zaka, una shukurani, basi nikupe nafasi hii ili uje tuombe pamoja. Kwa utulivu huu na hamna anayejitikisa, basi hayupo. Tumie nafasi hii kumkaribisha Baba. Naomba usimame mahali ulipo ili Baba aje atusalimie. Piga na vigelegele wakati Baba anakuja. Haleluya!
Haleluya, haleluya. Adui wa msalaba.
Amen.
Nilikwambia ya kwamba ukiona kuna adui ambaye amekuwa mgumu sana kwenye maisha yako, badilishie tu jina umuite adui wa msalaba. Why adui wa msalaba? Nilikwambia adui wa msalaba ni adui wa Mungu, na huyo huyo ndiye adui wa watu wa Mungu. Na kama kuna mtu wa Mungu ambaye amesafishwa kwa damu ya Yesu, kitu kikubwa kwenye maisha yake ni msalaba. Kwa nini? Kwa sababu msalaba kwetu sisi ni ushindi kwenye maisha. Msalaba kwetu sisi ni utajiri. Msalaba kwetu sisi ni uponyaji. Msalaba kwetu sisi ni msamaha wa dhambi. Msalaba kwetu sisi ni ukombozi. Msalaba ndio silaha ya Mkristo. Haleluya. Kama Yesu angekuja duniani akaishi miaka 33 na nusu aliyoishi, lakini ukaondoa msalaba kwenye njia yake, hakuna ukombozi wa mwanadamu, hakuna uokovu, hakuna msamaha wa dhambi, hakuna uponyaji wa magonjwa. Unaposoma kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba kupigwa kwake sisi tumepona, basi tunaongelea msalaba. Kwa sababu sio kwa kupigwa kokote tu, bali ni kwa kupigwa msalabani. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ana dilute, anayetia maji, anayerahisisha ile kazi ya Yesu Kristo iliyofanyika msalabani ni adui wa msalaba. Sasa siku ya Ijumaa tutajifunza, tutaendelea kujifunza, na kwa neema ya Mungu nitafundisha namna ya kuepuka ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa uko hapa, lakini wewe mwenyewe ni adui wa msalaba. Why? Kwa sababu adui wa msalaba ni sawa na adui wa Mungu. Je, hamjui ya kwamba kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu? Anauliza, je, hizi vita zinatoka wapi kama sio katika tamaa zenu? Tukagundua ya kwamba makanisa na makanisa sasa hivi Kuna vita kubwa sana. Lakini ndani ya kanisa unakuja kukuta huyu anagombana na huyu, huyu anagombana na huyu. Ukiangalia wanavyogombea ni urafiki tu na dunia. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kuna watu wengi wasingependa kusikia neno hilo, lakini ni wakati wa kurudisha utukufu wa Mungu kwenye kanisa. Ni wakati wa kurudisha nguvu za Mungu kwenye kanisa. Ni wakati wa kurudisha hofu ya Mungu kwenye kanisa. Lakini inaanza na nini? Inaanza na msalaba. Haleluya. Hebu weka mikono yako juu nikubariki, uende nyumbani, lakini siku ya Ijumaa tuwahi mapema, wakaribishe watu wengine. Tunataka sasa kuanza kulisafisha kanisa. Ukiwa kanisani ujijue wewe ni nani. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na mwezi huu wote wa 9 kumpiga adui wa msalaba. Unampiga aliyeko ndani, unampiga aliyeko nje, unampiga kila mmoja, na wewe mwenyewe tu unaanza kujitafakari ndani. Ukiona kuna uadui mle, unaupiga huo uadui. Tutakapofika mwisho wa mwezi wa 9 tutakuwa tuko watu tofauti. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mno kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amelinena neno lako kwa nguvu. Asante kwa ajili ya neno lile ambalo linatubadilisha na kutugeuza. Asante kwa sababu adui wa msalaba amepigwa. Adui wa msalaba aliyeko nje ya kanisa na aliyeko ndani ya kanisa, aliyeko jirani na aliyeko mbali, amepigwa na kuanguka kwa jina la Yesu. Na mimi ninaweka sheria. Sheria hii itakuwa ni sheria ya kila mtu, itakuwa ni sheria ya kila kiumbe, itakuwa ni sheria ya rohoni na sheria ya mwilini. Yeyote atakayeinuka kinyume na kanisa, atakayeinuka kinyume na watu wa Mungu, huyo ni adui wa msalaba. Amekwisha kupigwa, amekwisha kuangushwa, amekwisha kuharibiwa katika jina la Yesu. Yule malaika wa kuwapigania watu hawa, yule malaika wa kumpiga adui wa msalaba ambaye ameinuliwa mwezi huu wa 9, kamata upanga wako, upanga wako uwe wazi muda wote. Maadui wa kanisa, maadui wa msalaba, maadui wa wana wa Mungu apigwe na kuangamizwa kabisa kwa jina la Yesu. Ninawabariki watoto hawa, ninaomba wanapotoka mahali hapa waepushe na uovu wa kila aina, waepushe na mitego ya yule adui, waepushe na yule aliyenyosha upanga wake, kama vile Sauli alivyokuwa anawapiga watu wa kanisa. Waepushe kwa jina la Yesu. Atakayenyoosha mkono juu ya watu wa kanisa, ninaamuru mkono wake unyauke, unyauke kwa jina la Yesu. Na hii ni sheria ya rohoni na sheria ya mwilini. Baba, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, wale wote watakaoshindana na watu wa kanisa, watakaoshindana na kanisa hili, uwadhihirishe, uwaaibishe, uwafedheheshe, waaibike, wakimbie wasipofuatwa na mtu, kwa maana umesema asiye haki ukimbia asipofuatwa na mtu. Katika jina la Yesu, atakayeshindana na watu hawa afedheheshwe, aaibishwe, adhihirishwe kwa jina la Yesu. Baba, ninalitukuza jina lako, ninakubariki wewe Mungu wa wokovu wetu, ninakuhimidi wewe daima, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu anayeponya kama wewe. Hakuna Mungu anayeokoa kama wewe. Hakuna Mungu anayetakasa kama wewe. Hakuna Mungu anayeleta ukombozi kama wewe. Hakuna Mungu anayebariki kama wewe. Hakuna Mungu wa miujiza kama wewe. Hakuna Mungu wa maajabu kama wewe. Hakuna Mungu aliye mkuu kama wewe. Ndio maana umesema katika neno lako ya kwamba wewe ni Mungu, mwingine hakuna kama wewe. Baba, nasi tutakutukuza daima. Ninabariki chakula cha watoto hawa, ninayabariki maji yao, ninaibariki ardhi yao, ninabariki nyumba zao, ninabariki familia zao, ninabariki afya ya kila mmoja mmoja, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja apige kelele, sema amen. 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 Basi Mungu akubariki.
Vijana tuna jambo letu kesho siku ya Alhamisi, alafu.